Karibu Tuzo Online.
Kianza na matokeo sio mazuri sana kwetu. Tulitaraji na tulitegemea kushinda mchezo leo, lakini Mtibwa wamekuwa bora kwenye mipango yao, wamekuwa bora kwenye mikakati yao, wamefanikiwa kutuzuia tusifunge, na hicho ndicho ambacho walidhamiria tangu mwanzo. Wamecheza kama ambavyo timu ndogo zinacheza, wakitumia muda mwingi kupoteza muda, lakini mwisho siku ni kwamba sisi ndo tunapaswa kujiuliza zaidi tunakwama wapi. Ni mechi ya pili tunamaliza dakika 90 kwa maana 180 pasina kupata bao. Kwa hiyo kocha Pablo Franco Martin pamoja na jopo lake wote la ufundi wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba mechi zinazokuja tunarekebisha makosa. Simba si kawaida kumaliza dakika 180 pasina kupata bao. Una Mugalu, una Boko, una Kagere. Kwa dakika zote hizo anashinda kupata bao. Kwa hiyo niseme tu kama pamoja na mambo yote ya uwanja na nini, lakini mwisho siku ni kwamba kuna shida kwetu ambayo inabidi tuiangalie na tutatue ili mradi turejee kwenye mbio zetu za ubingwa. Bado nafasi iko wazi, ni mechi ya 12 tunapata sare ya 4, nafasi bado ipo na tutaendelea kupambana. Tunawasifu na tunapongeza Mtibwa Sugar. Wameishi kwenye ubora wao, walikuja kwa lengo la kutafuta sare, wameipata. Kwa hiyo wao wamefanikiwa, sisi tumefeli.
Ahmed Ally, umesema kuna shida na mnaenda kuitatua. Mchezo wa pili, shida ipi hiyo isiyojulikana?
Shida ni kutopata mabao. Mechi ya pili hatujapata bao. Technically shida ni kutopata mabao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mwalimu anakwenda kuangalia, ni kwa namna gani ya kuboresha makali ya watu wake. Watu tunao, tunaye Boko, tunaye Kagere, tunaye Mugalu. Ni kwa namna gani anakwenda kuboresha makali ya watu hao ili tuweze kurejea kwenye makali yetu. Kwa hiyo shida iliyopo ni kwamba hatupati bao. Leo hatujaruhusu bao, tafsiri yake ni kwamba eneo la ulinzi tulikuwa beta, lakini eneo la kufunga mabao hatukuwa sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kwenda kuangalia hapo.
Watu wanauliza labda kutokana na aina mpira ambao Simba anaucheza katika viwanja vya mkoani anaonekana ku struggle zaidi tofauti na akiwa labda kwa Mkapa.
Uwanja haukuwa rafiki sana, lakini kwa sifa ya timu kubwa haipasi kuwa na visingizio vingi, na unapofeli ama unapokosea, kabla ya kuangalia external factor, kwanza unaangalia sababu zako za ndani. Pamoja na yote uwanja sio rafiki. Unaona kuna mikimbio kama miwili ya hatari ambayo Sakho alikuwa anakwenda kuitengeneza, yote amekabwa na uwanja. Kwa hiyo kweli uwanja sio rafiki, lakini ndo hali ya viwanja vyetu Tanzania. Kila ambapo utaenda utakutana na viwanja kama hivi. Jana nimeona mechi ya Mbeya Kwanza na Ruvu Shooting ilikuwa zaidi ya hii, ilikuwa very worse. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapaswa kuzoea mazingira. Sasa hivi mvua zinanyesha na viwanja vyote Tanzania ni vibaya, ni vibovu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mbinu ya kujua ama ya kufahamu tunacheza vipi kwenye kila uwanja.